Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Siku hii ya mwisho chini ya mwezi wa pili, mwezi mfupi kabisa, uko na siku 29 pekee. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Huu mwezi wa pili umekuwaje kwako? Umekuwa wa mafanikio ama umekuwa wa hasara? Tuambie. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ameweza kuwashtua Wakenya na ameweza kuwashtua viongozi wa Kenya Kwanza, tukianzia William Ruto mpaka ma MCA, kwamba 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha uraisi. Unajua, tangia Raila Amolo Odinga alipoweza kutangaza kwamba atakuwa anagombea kile kiti cha uwenyekiti wa muungano wa Jumuiya ya Afrika, wengi waliweza kusema kwamba ni wakati sasa baba ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, na hivyo basi 2027 itakuwa mteremko kwake William Ruto, kwa sababu wanasema kwamba Kalonzo Musyoka is very weak. Hilo silijui, hata wewe utaweza kuniambia kutoka kwa kitengo cha commenting section. Je, Kalonzo Musyoka ni weak when it's compared to William Samoei Arap Ruto? So baba ameweza kusema kwamba wale ambao wanafurahi kwamba astaafu kutoka kwa ulingo wa siasa wamekosea, kwani yeye kuweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa bado umri haujaweza kufika. Haya anayazungumza siku moja peke yake baada ya kuweza kuzungumza upande wa Homa Bay na kuambia wananchi kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba yeye ameweza kuondoka kutoka kwa ulingo wa siasa, sasa ataweza kuwaacha wapi? Aliweza kuambia kwamba yeye yuko kwenye ulingo wa siasa. Sasa Mheshimiwa Odinga, jinsi ambavyo unaona hapo, ameweza kusema kwamba Raila hints at taking a break from AU post to concentrate on 2022 general election. Yaani Raila Odinga ameweza kusema kwamba 2027 atakuwa kwenye debe na ataweza kujiuzulu kutoka kwa wenyekiti wa Afrika na akuje kugombea kiti cha urais mahala ambapo atakuja kutoana kijasho. Odinga alikuwa anayazungumza haya akiwa upande wa Kisii County, mahala ambapo siku ya Alhamisi tarehe 29, siku ya mwisho kabisa chini ya mwezi wa pili, waliweza kuandamana na gavana wa kaunti ya Kisii Mr. Paul Simba Arati kuelekea maeneo ya Marani, mahala ambapo walikuwa wanafungua Marani Vegetable Aggregation and Marketing Center. Yaani walikuwa wanafungua soko. Kwa ujumla ni soko ambalo Simba Arati alikuwa amejenga, na hivyo basi Odinga kama yeye kiongozi kutoka upande wa Nyanza, kiongozi mkuu, aliweza kufika mahala pale ili kuweza kuhakikisha kwamba anawafungulia wafanyabiashara soko lile. Odinga vile vile anayazungumza haya baada ya kuweza kupokea pressure kutoka kwa viongozi wa Kenya Kwanza pamoja na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kwamba aweze kumtaja yule ambaye atakuja kumrithi kama kinara wa muungano wa chama cha ODM na vile vile kama yule ambaye atakuja kuendesha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Lakini baba ameweza kusema kwamba hiyo ni ndoto ya mchana, kwani haendi kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, awaache Wakenya wakiteseka. Lakini kabla hatujaweza kusikia hiyo kanda yenye baba ameweza kusema kwamba hataweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, Mheshimiwa Odinga ameweza kututangazia na kutuhakikishia kwamba tayari amekwisha zungumza na marafiki zake ambao ni maraisi, kwa sababu unaelewa kwamba kura za Afrika, African Union, sio wananchi ndio tunaenda kupiga. Watu ambao wanaenda kupiga kura zile ni marais wote wa Afrika. Odinga ameweza kutuhakikishia kwamba tayari amekwisha weka kibindoni ama ameweza kuweka kwenye kapu lake kura ya Tanzania, kura ya Uganda, anataka kura ya South Africa amekwisha weka kwenye kapu lake. Kwa hivyo anataka kwenda Rwanda pamoja na Burundi aweze kuzungumza na marais wale ili waweze kuwa nyuma yake. Vile vile unajua Odinga si muoga, and when Baba is happy, Kenyans are happy too. Ameweza kuambia Wakenya kwamba endapo ataweza kushindwa, hataweza kuleta mambo mengi, atakubali ameweza kushindwa.
Sasa mimi wiki ijayo hii mimi naenda kuonana na Kagame. Kagame vile vile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Sasa Bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyaka. Sawa sawa. Alafu naenda kule kusini. Juzi nimekuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio ndio ndio. Sawa. Tshisekedi amesema ndio ndio ndio. Sawa sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye tu kwa kiwanja. Akiniangusha sawa sawa.
I think mtazamaji wangu umekwisha msikiliza kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. By the way, huyu baba anawatia Wakenya moyo kwamba msije mkategemea njia moja sana, piga plan B. Sometimes don't rely on plan A only, rely also on plan B. Ameweza kuambia Wakenya kwamba iwapo nitaweza kupoteza pale nitakuja hapa nchini, lakini iwapo tena nitaweza kupata ile plan A nitaenda pale. Ikifika kipindi ambapo mtakuwa mnanitaka nitakuja hapa nchini vile vile niweze kuwahudumia. Alikuwa anamaanisha nini kipindi ambapo alikuwa anazungumza hivyo? Yaani in short, ataachana na ule wadhifa wa African Union akuje kugombea kiti cha urais hapa nchini 2027 ili aweze kuwasaidia wananchi. Lakini mbona nisungumze sana kipindi ambapo baba yeye mwenyewe akona mdomo wa kuweza kujisemea kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wananchi wa upande wa Kisii Marani. Lakini we baba, hebu nyoosha mawasiliano yako kidogo tuweze kusikia kile ambacho ulikuwa unakisema.
Sasa mimi niko na nyinyi. Baba haendi mahali. Sawa sawa. Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tu na ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi. Sasa si mimi niko hapa. Na mkinitaka kwa kazi ile ingine yote mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hii ya wananchi. Sawa sawa.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? So wale ambao walikuwa wameanza kuingiwa na uoga, oh, sijui sasa William Ruto atakuja kuongoza mpaka 2032, ulisikia wapi? Baba yeye mwenyewe ameweza kutuhakikishia kwamba endapo wananchi wataweza kumpea pressure kwamba sasa ondoka pale mahala ambapo ulipo ukuje kuhakikisha kwamba unatusaidia hapa nchini, bila shaka basi ameweza kuambia wananchi kwamba hapa ni karibu, anafikisha makaratasi na anakuja hapa nchini kisha anapiga kampeni. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kumsukuma Raila Amolo Odinga kuweza kusema haya kwamba 2027 Wakenya wasije wakasema kwamba ameweza kuondoka kutoka kwa ulingo wa siasa? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo niruhusu ni kukaribishe kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Alafu mtazamaji wangu, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, alafu tafadhali bonyeza kengele. Karibu tusonge mbele. Nina sababu ambazo ni tatu ambazo zimeweza kumpresha Raila Amolo Odinga kusema kwamba endapo wananchi watamtaka ataweza kujiuzulu akuje kuwasaidia wananchi hapa nchini. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Raila Amolo Odinga kuweza kuyasema haya, ukiweza kuangalia sasa hivi wananchi wanaendelea kuongezewa mzigo wa ushuru. Juzi waliweza kupitisha ushuru wa manyumba, maduka, watu wa maduka wale ambao hawajaweza kuajiriwa na makampuni ama hawajaweza kuajiriwa na serikali watakuja kulazimika kutoa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. So baba ameweza kupiga hesabu, nikiwacha Bwana Ruto aendelee kukaa na amani kuweza kuongoza ile taifa lake la Kenya, ataweza kuintroduce hata ushuru wa kuweza kupumua katika taifa la Kenya. So kutokana na high taxation hapa nchini imeweza kumfanya Mheshimiwa Odinga kuweza kusema kwamba 2027 endapo Wakenya wataweza kumhitaji, bila shaka ataweza kujiuzulu, arudi hapa nchini akuje kugombea kiti cha urais.
Tumeweza kuelewana mpaka hapo? So kuna wale ambao walikuwa wameanza kufurahia, oh, sasa Raila Odinga ameweza kuondoa jamu hapa nchini. Tuliza boli. Raila mwenyewe hajaweza kusema kwamba ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Sababu ya pili, mtazamaji wangu, ambayo imeweza kuchangia Raila Amolo Odinga kuweza kuyazungumza haya, mzee aliweza kuangalia eneo la Kisii vizuri, akapata kwamba most of the youths they are unemployed. Because I had him having a wanaitanga chit chat ama chat chat with some youths in Kisii. Akaweza kuwauliza what is your problem, akawaambia kwamba wale wakamwambia kwamba our main problem is unemployment. So Mheshimiwa Odinga ameweza kupiga hesabu vijana wengi hapa nchini wako unemployed. So kitu ambacho kilioko ni mimi kuenda na kurudi ili niweze kuhakikisha kwamba nitakuja kuwatengenezea hawa vijana ajira ifikapo 2027. Swala lingine mtazamaji wangu ambalo limeweza kumfanya Raila Odinga kuweza kuzungumza haya na kusema kwamba endapo 2027 atakuwa ameweza kushinda kile kiti cha African Union, ataweza kujiuzulu akuje kugombea kiti cha urais, ni swala la gharama ya maisha. And by the way, today I read somewhere that we are going to experience what we call high prices of maize. Jinsi ambavyo unaona hapa mtazamaji wangu, gharama ya maisha ndio imeweza kumfanya Raila Odinga kuweza kuyazungumza haya. Na mnamo tarehe 29 Februari mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa pili, wasagaji wa unga hapa nchini wameweza kutangaza kwamba unga utaenda kuongezeka bei. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba unga and wheat flour prices set to rise due to increased production cost. Nasikia mtazamaji wangu? Yaani wasagaji wa unga wameweza kusema kwamba bei ya unga itaenda kuongezeka kutokana na kile ambacho wameweza kusema kwamba production cost imeweza kuongezeka. Wameweza kuongeza mafuta, na kipindi ambapo wameongeza mafuta production cost inaenda juu, na kitu hichi kimeweza kumfanya Raila Odinga kuweza kusema kwamba 2027 mimi niko kwenye kinyang'anyiro. And finally, sababu ya nne na ya mwisho ambayo imeweza kumchochea Raila Odinga kuweza kusema kwamba endapo nitaweza kuondoka katika taifa la Kenya niende African Union, sasa niende nikao huko miaka 8, ni high rate of corruption. Hapa nchini corruption imeweza kutanda na imeweza kukita mizizi. So bila ya Raila Odinga kuwepo hapa nchini, corruption itaweza kujaa. Pesa za serikali zitakuwa zinaibwa bila ya kuweza kufanya zile kazi ambazo ziko intended kufanya. Mawaziri, wafanyakazi wote wa serikali watakuwa wanaiba, alafu kule mahakamani kesi za corruption zitakuwa zinaondolewa. Anyway, what is your take mtazamaji wangu, baada ya Raila Odinga kuweza kusema kwamba hataweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, kwani yupo katika ulingo wa siasa na kuweza kuhakikisha kwamba atakuja kumtoa kijasho Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto ifikapo 2027. Wakenya wengi wale ambao walikuwa wamefurahia kwamba Raila Odinga ameweza kutoka katika kiti cha urais hapa nchini, sasa hataweza kugombea, wameweza kutoa maoni yao. Mtu kama huyu Samuel Kipkorir akaweza kusema kwamba mzee, you could not win any seat in your own country and you are telling us that you will win in a foreign country. This is insane. Aha, unasikia jinsi ambavyo anatusi Raila Amolo Odinga. Only because ameweza kutaja kwamba 2027 atakuwa kwenye kinyang'anyiro. Aya, Muhanga Runo akaweza kusema kwamba if you cannot win in your country, what are you telling us now? Unasikia? Yaani tena wale watu ambao walikuwa wamesupport kwamba Raila Odinga sasa wewe ondoka katika taifa la Kenya, pea William Ruto nafasi aweze kufanya mambo yake. Tena wameweza kumgeuka Raila Odinga, sasa hivi wanamwambia kwamba hauwezi ukashinda, mara oh sijui hakuna kinyu utakuja kutuambia. Anyway, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Ya Mungu ni mengi na ya binadamu sijui ni yepi. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kupatana katika kanda ijayo.